Leo tumekuja na ghorofa ya vyumba vitatu ambapo ina chumba kimoja cha kawaida, chumba kimoja ambacho ni selfu na master bedroom moja, bila kusahau masuala mengine yoyote ya ndani. Ghorofa hii ni nzuri halafu ni ndogo, yaani kama kuumbwa, imeumbwa ikaumbika. Hapa ni vile tu tumeongezea nakshi nakshi za pembeni, masuala ya garden, sijui swimming na mambo mambo mengine, ila mpangilio wa ndani wa nyumba hii ndo kila kitu. Show inaanza ukiingia tu ndani unakutana na sebule fulani hivi tulivu, sebule ndogo iliyopangwa ikapangika, sebule ambayo haina mambo mengi. Wakati huo upande wa pili unakutana na dining iliyounganika na jiko, na si unajua muunganiko huu ndo design ya siku hizi. Aisee, kosa vyote lakini usikose mpangilio. Basi kwa upande wa huku ndo tunaendelea sasa. Ukifika hapa upande wa kushoto tuna chumba cha kawaida, alafu ukitoka hapo hapa tuna choo cha public. Hapa ni chooni alafu pia ni bafu, mtu anaweza akaoga kwa sababu huko si ni swimming, kwa sababu mlango huu ndo kwenye swimming pool. Ukirudi hapa kwenye ngazi, hapa tuna kabati ambalo linaweza likatumika kama store ya jiko. Wakati huo huo ndo ngazi za kuja juu. Huku juu kuna balcony hii na barizi upepo na mandhari ya swimming. Tukirudi ndani huku ndo kuna vyumba viwili. Chumba cha kwanza hichi hapa ambacho ni self. Chumba hichi kina dirisha moja kubwa ambapo dirisha hili linaangaliana na balcony ya master. Na master bedroom yenyewe iko hapa. Nikukumbushe kuwa tunavyosema tunafanya interior design, ndo huu usanifu unaona kuanzia juu ya ceiling mpaka hizo nakshi za ukutani. Kwa hiyo kama umeshajenga na unahitaji huduma hizo, wasiliana nasi. Na muundo wa bati wa nyumba hii ni hidden roof, tena inayomwaga maji upande mmoja, kwa hiyo hapo kuvuja ni ngumu. Nyumba hii ni nzuri kama unavyoweza kuiona, na sisi hatuja design kwa ajili ya mtu mwingine zaidi yako wewe. Karibu tujenge pamoja. Shtua wana waje muone wote.